Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba.
Okay.
Ameweza kuzungumza kuhusiana na hii story ambayo kwa sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao kuhusiana na kitu ambacho Zuchu aliweza kukiongea bwana kwenye interview aliyoweza kufanya pale Wasafi akiwa na Alia.
Yep. Sawa.
Sasa kuna neno ambalo sio zuri alilitamka na limeleta gumzo sana.
Okay.
Nadhani uliwapatia wana Together jana
Yeah, naweza kuwasogezea. Na yeye akasema kwamba yeye aliweza kutolea ufafanuzi lile neno alikuwa anamaanisha ni mtambo, wewe una mtambo. Sasa watu wakatafasiri, sasa akamwambia kwamba sasa watafasiri walivyosikia watu wakasema kwamba mimi nimerudia karibia mara 10 nasikia tofauti na ulivyoandika Zuchu.
neno hili hapa, tumsikilize hapa ili tuwe tunaenda sawa.
Kile ndo alikipenda yeye. Akasema hii nyimbo kali. Nani kakuandikia? I was like, mwenyewe wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania. Tena kipande ambacho alikipenda ni kile nimesikia habari. Kile ndo alikipenda yeye. Akasema hii nyimbo kali. Nani kakuandikia? I was like, mwenyewe wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania.
Yeye anasema wewe una mtambo. Watu wakasema kwamba sasa kwa jinsi ulivyo hayo maneno uliyoongea nani aliyekuandikia? Halafu ukasema kwamba wewe una mtambo. Huo mtambo unaingiaje yani hapo? Sasa wanataka kuwasema kwamba wewe ulikuwa unamaanisha kwamba kitu kingine.
Sasa yeye Zuchu anasema mtambo lakini ulichokisikia hapo ni nini?
Ni mtambo, alikuwa anachokimaanisha ni hilo neno.
Hilo neno hilo. Sasa wacha turudie ili ulisikie vizuri.
Nimesikia habari. Kile ndo alikipenda yeye. Akasema hii nyimbo kali. Nani kakuandikia? I was like, mwenyewe wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania.
Unaona? Sasa imeleta shida.
Imeleta shida sana.
Zuchu bwana anasema jamani, nilikuwa namaanisha mtambo. Sasa wakasema mtambo huo ukiwa kwenye sentensi hapo, wewe una mtambo, wewe mtambo wa nini?
Mbona haihusiani? Wewe labda yaani watu kuna mtu akasema kwamba alichokuwa kinamaanisha aliyekuandikia unamfanyaga kitu fulani. Ndio hivyo alichokuwa watu wasema ulichokuwa unamaanisha Zuchu, na sio kwamba eti mtambo. Mtambo unaingiaje hapo? Yaani inaonekana kuna kitu huwa unamfanyia yule mtu ambacho ndio hicho ulichokitaja kama utani fulani. Sasa Zuchu bana, watu wengi wamemkataa na anasema kwamba yeye ni msanii ambaye yuko chini ya Basata na hawezi kuongea mambo ya kipuzi kwenye media, ambayo pia media ile yeye ni kama vile ni miongoni mwa watu ambao wanawakilisha, yani yuko kwenye, kwa sababu media ni ya Wasafi, alafu tena yeye mwenyewe pia ni msanii wa Wasafi, alafu tena aongee kitu kibaya ije ifungiwe media, na kwa sio poa. Lakini alichokimaanisha mimi nilivyosikia, nimesikiza karibia mara 200, ni sio neno mtambo kama alivyosema, ni kama hilo neno ambalo litamkwa hapo.
Sasa H Baba anasemaje? Mdogo wangu Zuchu, usiwadanganye watu, wewe omba radhi tu, ila hakuna neno mtambo hapo, kwa sababu mada yako haihusiani na neno mtambo, ila umetumia neno sio zuri kwenye jamii. Kama mdogo wangu, naomba nikuombee radhi kwa Watanzania. Ulijikwaa, ni bahati mbaya, sio wewe tu, hata sisi natokeaga mdogo wangu, ila Kiswahili tunakijua vyema. Uliteleza kidogo, ulimi hauna mfupa, pole sana.
Yeah. Na watu wengi wamemwambia, wanasema hivyo kwamba Zuchu angekiri kwamba jamani, mimi nilipitiwa, akaomba msamaha. Mimi nilipitiwa, niliteleza, baada ya kusema nilikuwa namaanisha neno hili, na sio kwamba eti uaminishe watu mimi nilikuwa niliongea mtambo. Wakati unavyosikia watu karibia wote kwenye comments wanasema kwamba
Na mtambo lile halileti sentensi,
haileti maana hapo. Yaani bora angesema kwamba jamani, mimi nilipitiwa. Hata jana mimi kipindi alipoposti jamaa ndugu zangu si ni nini, nikajua kwamba basi anaomba msamaha kwa neno lile ambalo litamka ni vibaya. Lakini yeye anasema kwamba mimi mnageuza mada wakati mimi nilisema mtambo.
kumbe anang'ang'ana.
Wanasema kweli kwenye hivi Zuchu wanamwambia Zuchu umesikia?
Labda alikuwa au labda alikuwa anamaanisha wewe ni mtambo, wewe ni mtambo, lakini anasema wewe una mtambo.
Wewe una mtambo.
Sasa hapo ndo kidogo inaleta shida.
Inaleta
Lakini sema wewe ni mtambo, yani manake wewe ni moto.
ni wa moto. Unajua wewe.
Sasa kwamba Watanzania wenzangu, Baba anaendelea sasa, anasema Watanzania wenzangu, huyu ni mdogo wetu, ameomba radhi, tumsamehe tu, ila sio neno mtambo, hapana, sio kweli. Ila uliteleza kiubinadamu. Mimi sikulaumu wewe, na mlaumu aliye edit hiki kipindi, kwani angekata hapo ungepungukiwa nini?
Mpaka kitu kinaenda hewani, pia hilo ni kosa la jinai.
Yeah.
Ndio hata mimi jana niliweza kukwambia sasa wao walio edit pia mpaka kipindi hawakusikiliza.
Ikaruka na kusikiliza kwamba hapa labda sio kwa sababu ilikuwa ni interview ya masaa kabisa, kwa sababu ilikuwa ni ndefu.
Au na wenyewe pia waliamua kusema ah, bwana hapo ulimi hauna mfupa.
Lakini ilikuwa kusikiliza lote mpaka mwisho, labda aliona sasa iko fresh tu hii, amna fresh tu. Zuchu tena anaga mambo mengi.
Sasa kwamba ina maana hawakukagua. Wewe hauna makosa mdogo wangu. Hauna makosa wewe. Waliokuchoresha ni watendaji wako wa kipindi. Ila pole sana mdogo wangu, ni ukubwa, karibu ukubwani. Watanzania tumsamee mdogo wetu, maisha mengine endelee. Kikubwa kaomba radhi.
Okay.
Kikubwa kaomba radhi.
Komba razi.
Lakini sasa hajaomba.
Hajomba razi yeye kwamba nimekosea, nilipitiwa. Yeye kaomba razi kwa sababu nimewakwaza mashabiki zangu na watu wazima kwa maneno ambayo watu wameyatengeneza. Yaani kwamba eti likabadilishwa maana. Yeye anasema kwamba basi naombeni razi mnisamee.
Lakini mtu hajatengeneza hapo, ni kwamba jinsi anavyosikia.
Anavyosikia Zuchu atamka wewe ni nini? Wewe ni mtambo wewe. Wewe ni mtambo wewe. Kwa hiyo labda ni hivyo labda yani kwa kweli, lakini mimi nisikiza sana mpaka tukaanza kuuma, nikasema namna gani hapa ni mbona Zuchu amesema kwamba ni mtambo? Nikabidi nisikilize tena, lakini neno mbona nikasema ngoja niende kwenye comments. Nikaangalia comments wote wanasema Zuchu usifanye sisi ni wajinga. Zuchu sisi ni watu wazima tunasikia kabisa. Zuchu sasa mbona wote wamesikia neno kama nililosikia mimi. Kwa hiyo Zuchu inabidi aombe tu msamaha, jamani nilipitiwa. Unajua ulimi hauna mfupa, mimi baada ya kusema hivi nikajikuta nimeteleza, afu kipindi kilikuwa live nikikuta kimeruka. Unaambia hata hivyo tu unajitetea, maisha yanaendelea kama kawaida mengine. Lakini ukisema kwamba eti mimi nilikuwa namaanisha hivi, afu watu wanasikia hivi, basi hata serikali inaweza kusema kwamba wewe usitufanye sisi ni wajinga. Wewe unasema kwamba uliongea hivi wakati sisi tunasikia hivi. Wewe sema ulipitiwa, labda tutakuelewa. Zuchu, H Baba kama msamaha.
Kwa sababu kila sehemu bwana, madunia yetu haya bwana, ukigeuza kitu kidogo tu
Yeah, unahamu unabadilisha mada kabisa kwamba wewe unaongeaje maneno kama hayo mbele ya media, afu ni msanii mkubwa, ni kioo cha jamii, jamii unaifundisha nini? Na wale wazee wale hawanaga mchezo, wale wazee wale ambao wako BASATA kule hawana mchezo kabisa.
wanakuvuta kidogo, alafu wanakutupa kwenye jamii.
Wanakuambia sasa hivi wewe unapo msanii mkubwa unayefuatiliwa na watu wengi duniani na Tanzania, unaanza kuongea maneno kama haya mbele za watu, unafundisha nini jamii? Nchi haiko hivyo. Binti lazima tukupe adhabu yako bana. Kaa kwa kutulia kabisa.
Mister.
Ufanye kazi. Nasema inakuwa ni hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje, Chimama unaumwa UTI. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu mwanaume mpaka atumie hilo neno. Mwingine sasa kwamba Zuchu acha kujibizana na H Baba. Mwingine sasa kwamba anasema kwamba wow, send it to. Naona sijui hapo yeye alikuwa anaomba hilo jibu la H Baba.
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.